Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, afya na uzima kama vimetawala ndani yako, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hapa namaanisha wakati tunapakia video zetu unakuwa wa kwanza kutazama, alafu anafuatia mtu mwingine. Moja kwa moja tuna jump kwenye kipindi chetu cha screenshot, kipindi ambacho huwa kinatazamia ama kina screenshot mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. Guess what? Leo tuko na mtoto mdogo pesa nyingi, tuko na bilionea Chief Goodlove. Guys, mambo yamekuwa ni mengi sana. Huu mji umechangamka. Kama umepita huko mitandaoni, kuna magari yameonekana yakiwa yamepakiwa kwenye gari hizi za kupakia magari, hizi gari kubwa hizi ambazo huwa zinabeba gari ndogo zikiwa zimepakiwa, na video hizo zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii, na mara baada ya kutembea ilikuwa inaonekana na inasemekana kwamba yale magari sio ya Chief Goodlove, yale magari yana mmiliki mwenyewe, yani yana tajiri ambaye yeye ni kama alimpa Chief Goodlove. Sasa imefikia wakati anampokonya Chief Goodlove. Hayo ni maneno ambayo yanasemekana kupitia mitandao ya kijamii, na mimi nikasema tuje hapa tujadili wote kwa pamoja. Namuomba ndugu yangu Junior wakati ananieditia hii video aniwekee hiyo video ya magari ya Chief Goodlove ili nachokizungumza na wewe umekiona kama hujapita kwenye mitandao ya kijamii. Sasa binafsi kilichosababisha nije hapa kwenye screenshot ni kwamba ni kwa nini watu wengi wamefurahi? Yaani ni kama Chief Goodlove ameanguka, amefeli. Yaani inavyosemekana sasa, mimi sielewi chochote. Inavyosemekana kupitia mitandao ya kijamii ni kama Chief Goodlove ameanguka, amefeli kimaisha. Sasa cha ajabu, yeye sio wa kwanza kufeli katika maisha kama itakuwa ni kweli. Lakini kwa nini watu wengi wana furaha? Kwa nini nimepitia kwenye comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameonekana kuwa na furaha kuonekana kwamba Chief Goodlove amefeli katika maisha? Je, kuna kitu gani ambacho najiuliza binafsi ambacho Chief Goodlove amewakosea Watanzania wengi? Mimi sioni. Kama ni sifa, sifa kila mtu yuko nazo. Kuonyesha magari yale, kuonyesha mijengo, watu wengi wameumbwa hivyo na huwezi kumchagulia mtu maisha ya kuishi. Lakini cha ajabu zaidi ni watu kuonekana kuingiwa na furaha. Alafu mbaya zaidi, wakati sijakaa vizuri nikaona watu wanakuja DM wananiambia, Mr. Pimbi, tajiri yako hoi. Alafu wakati ananiambia tajiri hoi, wananipa na details nyingine kwamba unajua Chief Goodlove alikuwa Uganda. Baada ya kutoka Uganda akaenda Kenya. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza Chief Goodlove yuko Kenya. Sasa watu wananiambia Chief Goodlove baada ya kuhisi kwamba anapokonywa magari according to watu, ameamua kukimbilia Uganda. Uganda nako akakosa utulivu, akaamua kukimbilia Kenya ili aibu itakapokuwa inatokea isimkute akiwa nchini. Hayo ni maneno ya wadau ambayo mimi nimeona tu DM, watu wame DM. Unajua mimi nishawahi kufanya kazi na Chief Goodlove. Kwa hiyo watu wanajua Mr. Pimbi ameshafanya ni mtu ambaye anafanya kazi na Chief Goodlove. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea watu lazima waje front kwangu moja kwa moja. Na nimepokea simu nyingi. Yaani simu nilizopokea ni nyingi na DM ni nyingi. Watu wanauliza, wanataka kutambua na kujua ukweli. Hichi ndo kitu ambacho binafsi kimenifanya nije. Na mimi nawaahidi tu watazamaji, ndugu zangu mnaofuatilia Fact za Mr. Pimbi, nitahakikisha nampata Chief Goodlove.
Tutafanya naye interview hata ya sauti tumsikie Chief tajiri. Watu wanasema yuko hoi tabani, pesa zimeyayuka, magari yameyayuka, kila kitu kimeyayuka. Hayo ni maneno ya watu ambayo wanazungumza mambo mengi sana, lakini wakati wanajadili hayo mambo na wakati wananitumia hizo message DM, zimekuja DM pia wanazungumza kwamba Chief Goodlove kampa ujauzito Pipi Jojo. Pipi Jojo ni msanii wa Chief Goodlove, na Chief Goodlove amekuwa akitangaza kwamba Pipi Jojo ni msanii wake, lakini mbali na masuala ya kwamba ni msanii wake, amekuwa akitangaza kwamba ni binti yake, yani ni mtoto wake. Yani Chief Goodlove anamchukulia Pipi Jojo kama binti yake. Hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza yeye Chief Goodlove. Lakini juzi mimi nimesikiliza, ilikuwa ni jana, nimesikiliza interview ya Mwijaku akithibitisha kwamba Pipi Jojo ni mjamzito na ule ujauzito ni wa Chief Goodlove, na hii mimba Pipi Jojo anaipata ni ya mara ya pili kwa Chief Goodlove. Ya kwanza ilipata miscarriage, alafu hii ni ya pili. Kwa hiyo wanazungumza kwamba Chief Goodlove amemtelekeza mtoto wa watu, kaambia wanamsaidia kwenye muziki, kamweka kweli kwenye ramani ya muziki, lakini kamtia ujauzito, alafu ghafla kakimbia, yuko zake Kenya anaishi na utajiri tena umeondoka. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanazungumzwa mengi sana juu ya Chief Goodlove. Kwa hiyo binafsi mimi nitahakikisha nafanya jitihada za hali na mali ili kuweza kujua ukweli uliojificha. Ni kweli Chief Goodlove amefilisika au hajafilisika, au kuna drama katikati? Chief naye ni bingwa wa drama, unaweza ukakuta kinachoendelea ni drama hapo katikati. Kwa hiyo binafsi Mr. Pimbi nasubiria, na wakati nasubiria na nyinyi mnasubiria, basi ni wakati ambao mimi nitaendelea kufanya research za kutosha ili kuweza kubaini kwamba kilichotokea ni kweli Chief Goodlove amefilisika na hayo magari yamepokonywa, na kama amepokonywa, nitaanza kujiuliza maswali. Ye, kwa nini Chief Goodlove alikubali kuingia kwenye maisha ya kuigiza? Unajua kibaya sio kwamba una fedha ama we ni tajiri alafu vitu viondoke. Kibaya ni ile kwamba hata vile vitu ambavyo ulikuwa unasema ni vya kwako vionekane ama ije kubainika kwamba sio vya kwako, alafu viondoke. Unajua unakuwa na depression, pressure, stress zinakuandama. Kwa sababu kwanza muda wote wakati unawaambia watu kwamba we ni tajiri, kumbe ulikuwa sio tajiri. Imagine ikikukuta hiyo situation, unakuwa katika hali gani? So mimi nachoahidi, nitahakikisha nalifuatilia hili jambo na ninakuletea majawabu. Tutaubaini ukweli. Nitamtafuta Chief Goodlove. Si ni bosi wangu, tajiri yangu, hawezi kunigomea. Nitamtafuta. Na akinigomea, asiponijibu, nitakuja hapa nitawaambieni ndugu zangu. Basi unaweza nawe pia ukadondosha maoni yako juu ya mada hii ambayo tumeileta ya Chief Goodlove. Nini mtazamo wako juu ya magari haya ambayo yanaonekana yamechukuliwa na mmiliki ambaye anayamiliki haya magari, na nini maoni yako? Inasemekana pia Chief Goodlove amekimbia nchini, ameenda Kenya kuficha aibu. Lakini pia nini maoni yako? Inasemekana pia huyu msanii wake Pipi Jojo ambaye yeye alikuwa anamnadi kama mtoto wake, pia ana ujauzito wake. Mambo ni mazito. Bongo misihami. Nyuma ya kamera yuko Junior, mtu mbadi, mtu mbaya, mpaka tumepata hii sauti, tumepata picha nzuri na kila kitu kimenyoka. Anaitwa Junior. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na mambo yanaweza kwenda sawa bin sawia. Asanteni sana.